Live in the informal settlements.
Uhusiano wa kisiasa baina ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi na Rais Uhuru Kenyatta unayumbishwa na dhoruba kali ya kisiasa. Mike Sonko, ambaye alikuwa mhimili mkubwa wa chama kinachotawala cha Jubilee, amekuwa kizimbani kwa mashtaka tofauti ikiwemo ya ufisadi. Kulingana na wachanganuzi wa masuala ya siasa, Sonko alifeli kung'amua hatari iliyokuwa ikimkodolea macho kutokana na hatua yake kukaidi ushauri wa Rais Kenyatta.
Kwenda ile opposite direction, kumtusi rais ambayo sikudhani ni sawa, kumtusi na kuwatusi viongozi wengine ambayo pia mimi sikudhani ni sawa, kwa sababu wacha tuelezane ukweli, tunaweza kuwa tunatofautiana kimafikira, tunaweza kuwa tunatofautiana kwa mambo mengine, but kuna threshold ambayo mimi husema kama viongozi hawafai kuipita.
Sonko ambaye amekuwa akimkosoa Rais Kenyatta hadharani na hata kudai kuwa maafisa wakuu serikalini walihusika na ghasia za uchaguzi mwaka 2017 si mhusika mgeni katika masuala yenye utata, na sasa anatuhumiwa kwa kufadhili na kuhusika na ugaidi. Wanasheria wakisema kesi dhidi yake ni njama ya utawala wa sasa kumkandamiza.
Gavana wa Nairobi yeye huenda State House. Maafisi zote za United Nations ziko Nairobi. Nairobi ni the hub ya biashara kwa Afrika sasa, upande wa Afrika Mashariki na Kati. Je, iwapo Sonko anashiriki mambo haya, huenda yakaathiri vipi uchumi wa taifa? Huenda mataifa ya nje yakapeana travel bans na kusema kwamba jiji la Nairobi limeingizwa na wale magaidi, hivi kwamba sasa itakuwa tena travel bans sio kule Watamu, sio vile Mandera, zitakuwa sasa zimeingia capital city.
Alipoingia uongozini kama gavana wa Nairobi, alionekana kuchukua hatua ambazo zilienda kinyume na aliyokuwa akitetea na hivyo kumfanya Rais Kenyatta kuleta mageuzi yaliyochangia majukumu makuu ya kaunti ya Nairobi kuhamishwa chini ya idara ya kusimamia huduma Nairobi NMS inayosimamiwa na Meja Jenerali Mohamed Badi chini ya afisi ya Rais.
Jiji la Nairobi ni jiji ambalo lina umuhimu mwingi sana kwa nchi hii na kwa hata nchi jirani zetu na Afrika nzima. Kwa hivyo ni jiji ambalo hauwezi ukafunga macho hata ukiwa rais na kuangalia pande nyingine. Kwa hivyo kwa hakika hauwezi laumu sana mtu mwingine isipokuwa Sonko mwenyewe.
Hivi sasa Sonko na wandani wake sita wanakabiliwa na mashtaka ya kuhusika pamoja na kufadhili ugaidi, upande wa mashtaka ukiongozwa na idara ya kukabiliana na ugaidi ATPU ikisema kuwa inatishia usalama wa taifa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.